KASACO TV, we make it happen.
Yes bana, we are coming back. Asante kwa ambaye umeamua kutune na sisi. Official Roycan_255 ndio jina langu, niko na Bro Snitch.
Yes.
Yo, kuna story kuna naambia kipindi hatujaenda break. Sema tunakuja nayo. Kuna festival ambazo zimekuwa zikiandaliwa nyingi na kwa mwisho wa mwaka, lakini kwa hapa kwetu tumepewa kibali ambao hii hapa imeidhinishwa na wenzetu kutoka Alexandra TV ambao wameanzisha Nyaru Festival. So ni muhimu sana kwa kila mzalendo kutokea pale kwa ajili ya kwenda kubanjuka tarehe 31 na tarehe 1 ya mwezi huu. Ya hii show itafanyika miaka miwili ujue. Inafanyika miaka miwili.
Kwa mwaka huu hapa na mwaka ujao.
Inafanyika mwaka huu na mwaka kesho. Yaani inaanza tarehe 31 mwaka 2023 mpaka 2024.
Inamalizikia tarehe 1.
Itakuwa ni show fulani hivi ambao kama itapewa attention basi raia kidesign kama tutabidi tu mikono iwe namna hii. Before tujaenda break, mzee wangu, ulikuwa unaniambia kuhusiana na maokoto ambayo yamerudishwa sasa. Hiyo imekaaje?
Yaani basi turudie hapo. Unajua mimi nilibahatika kufanya naye kidogo ka mjadala na akaniambia kuna mambo mengine ya siri, si unajua tena. Sasa hayo mambo bwana si mpaka mwenyewe aseme.
Bana.
Si unajua tena.
Hem kaka, tuelekeze bana. Maokoto yetu yameendaje huko?
Nafikiri hayo masuala yashaisha.
Okay.
Ya mpaka tukaende kuomba msamaha na tuweke sawa. Kwa hiyo hamna shida tena. Kwa hiyo si hata tuzungumzie masuala ya maokoto kwa sababu ishapita.
Lakini maokoto yetu tumekula fresh tu yani.
Ya maokoto tunakula sana.
Au inabidi Mungu tunamwachia Mungu.
Tunakula sana maokoto.
Sema nini jamaa anashindwa tu kuongea, kuna ile tumwachie Mungu tu atupambanie.
Sasa shida ya wabongo ni moja.
Ndio.
Ukisikia mbongo anakuambia anamwachia Mungu, huyu anaenda kukuroga. Niamini mimi kaka.
Kwa hiyo unamshauri jamaa wa upande wa pili awe makini.
Sasa mimi ndo sielewi sasa yani.
Hamna bana, mimi mlokole. Hayo masuala ni siri.
Spy, mara ya mwisho unaenda kwa mganga wa kienyeji, shida ilikuwa ni nini?
Sijawahi kwenda.
Acha kabisa.
Ya, sijawahi kwenda. Yeah.
Kwa hiyo hujawahi kwenda kwa mganga mfanye chochote basi, yani kidesign mazingira kama siyaelewi yani.
Sijawahi kwenda pia.
Basi hongera zako.
Asante.
Kupiga picha na kushoot video ilikuwa ni ndoto yako ya kabla ya kuingia kwenye hizi kazi kabisa?
Hapana. Yeah.
Ndoto ilikuwa ni nini?
Nafikiri kupiga picha na kushuti video vilikuja kama vile nilivyosema, vilikuja kwa sababu ya hali tu za maisha.
Tayari una kikamera chako inabidi utusumbue.
Ila mimi nilikuwa nasemewa sana mzee wangu kuhusu masuala ya kusoma. Yaani alikuwa yani sana yani. Yaani hata kama ukitoroka hivi. Unakaa kwanza huko kwanza kwa washikaji. Ikifika saa 12 11 hapa tunarudi nyumbani.
Ndio narudi nyumbani sasa.
Na maana mzee wangu alikuwa ameniandalia ndoto ya mimi niwe msomi mkubwa. Sasa unajua kuna wakati hapa kwenye nimesoma nikafikia hapa nimepata diploma tayari ameridhika hivyo. Acha basi na mimi nifanyeje, niingie kwenye masuala yangu ya kibinafsi sasa, mbona naona hapa na mimi nikifanya hivi nitakuwa nafanya kwa upande wangu. Ndio nikaanza masuala. Ila tu kama jinsi nilivyosema, nilikuwa sina future kununua kamera, nilikuwa sina idea eti kama nitakuwa mshika picha. Ila tu ilikuwa kama ni chance tu, nilitoa kamera tu, ewa chukua kamera hiyo hapo. Ndio nikaanza kufocus, ndio basi acha nipite nayo mpaka
Ikabidi ndoto zianzie hapo sasa. Okay. Ulikuwa na ndoto zipi? Ulikuwa unapanga kuwa daktari au uwe rubani wa ndege?
Hapana. Nafikiri mimi nilikuwa napanga tu niwe mwanasiasa.
Okay. Kwenye siasa huko ungetuchakaza.
Niwe mwanasiasa nilikuwa napanga.
Unajua wanasiasa wengi ni wapole.
Kama
Kwa ndo kama alivyo wewe.
uwezo wa mzee ungeruhusu mimi kusoma mpaka mbali, yani kuja kuwa mwanasiasa.
Ungeenda chuo mwisho wa siku dakika za 90 tukutarajie uwe rais.
Ila masomo nayo sasa sometimes unakuwa kama vile unapoteza muda. Unajua unaweza ukasoma soma tu kidogo labda ujue lugha basi tu, lakini unajua kwa sababu kuna watu ambao wanasoma, anaenda huko anakaa hata miaka mitano minne mingapi, akirudi humu kambini anakaa tu hapo tena hana kazi nyingine ya kufanya. Kwa mimi nasema wale pale wanaharibu hela.
Okay.
Maana hata kama mzee wangu kwa sababu ananiambia kama niachane na maswala nisomeshe, hayo naichukua na ila.
Hawe kwa nini kaka?
Walai.
Kwa nini tu hela ya mzee?
Kwa sababu unajua kwanza kusoma, maana hata nyumbani kule kwangu unakuta wasomi wengi wanasema mimi nimesoma mimi. Mimi nimesoma, alafu huyu ni mlevi. Sasa masomo ni ya mdomoni tu. Tofauti na Tanzania mtu anaweza kuwa hata ni msomi lakini wanaheshimishwa. Sasa unaona kama ni sawa na bure tu. Kwa bora usome ujue lugha, Baada ya kujua vitu, anza kufocus na maisha.
Hukuwa tayari kuajiriwa, ndio maana ukaona ufocus huko.
Nafikiri palipo na mafanikio ya mtu anaweza akajua. Unaweza kaajiriwa, mwisho wa siku kaja kuwa boss na ukaajiri watu wengine.
Roy, ngoja tustili hapo hapo kwenye usomi. Jamaa ametuambia hapa siku za nyuma hivi, yani mwaka huu amepata safari nyingi, na tumeziona nyingi mno, alafu tumeziona kweli.
Nyingi mno, safari nyingi
Ni kwa upande wa yeye amejua lugha yake imemsaidia nini kwenye safari zake hizi? Si unajua tena? Alitaka kujua lugha, sawa, tumekubali. Kwa hiyo kuna namna fulani hivi tukitaka kujua lugha imemsaidia nini kwa hizi safari zake. Yeah.
Lugha imekusave kipi yani labda?
Lugha inasaidia kwanza kwa sababu unajua tunatembea katika nchi za watu mbalimbali. Kama mfano kama Burundi. Kule wengi hawajui Kiswahili.
Okay.
Kule unaweza kukuta anajua Kiingereza. Sana sana kwanza wengi kule ni Kirundi. Na kama amesoma hivyo na yeye Kifaransa na Kiingereza. Ya Burundi na Kongo ni nchi ambazo hata kama wewe sio msomi ambao hukusoma, lakini ile kuongea tu Kifaransa kidogo kidogo ili muelewane, waga ni kawaida kabisa kwa wale wenzetu. Ya kwa hiyo naweza nikasema kama wewe hujui vyovyote itakupa changamoto sana kuishi kule.
Kwa hiyo ulienda na Kifaransa chako cha kuombea maji.
Kifaransa naongea pale kidogo kidogo. Nahitaji kitu na vitu kama hivyo.
Sasa mimi nilitaka kujua hapo alienda na Kifaransa, sasa wale aliokutana nao labda hawajui Kifaransa, alipata ugumu gani kwa upande wake?
Hawajui Kifaransa na hawajui Kiswahili.
Yes.
Hapo ni changamoto sana.
Kwa hiyo kwanza tuseme kuna maneno fulani ilibidi uyakariri. Kuna neno gani ambalo ulilisikia la Kirundi ukasema
Sana sana mimi kule nilikuwa natembea na translator, nasema hivyo, ambaye anajua Kirundi.
Okay.
Hata kama tukienda location au kutafuta mavixen, aidha kuomba location tuende naye, anaongea pale afu hapa amesema hivi na hivi. Wajibu hivi. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nilitengeneza kwanza kabla mimi kufika kule. Nifanye ushikaji na watu wa kule ambao wanajua Kiswahili na Kirundi ili wao wanipush kwenye hayo maswala.
Hivi huoni kwamba labda kuna siku uliona kama labda hata kalugha kaliingia, ukasema translator hapa kama amenipiga hapa.
Yaani
Oh, si unaona kuna ile jamaa hapa amenipiga. Sema nini tufanye iende hivi.
Kwanza hebu tuendelee.
Unajua Kirundi ni kigumu. Lakini japokuwa unaweza kukaa na mtu hata muda wa mwezi. Unaweza ukashika kidogo kidogo. Lakini kule waga nakaa sana sana kama nitafanya wiki moja ya shooting, wiki nyingine natoka naenda Kongo, naenda wapi, Mabukavu wapi. Kukaa sana na watu kama mwezi, miezi miwili ilikuwa ni vigumu sana.
Kwa hiyo ile namna tulikuwa tunataka kujua kwamba da tunajua kuna ile hapa kama translator amenipiga. Yaani kama akili yako inasema huyu amesema 20,000. Sasa unasikia translator anakuambia 100,000.
Unajua namba za nani za hela, aidha tuseme tu namba waga zina ugumu
Maokoto sasa. Lugha yoyote unaelewa.
Unaelewa. Ila kuna unasikia mirongo tatu.
Mirongo sasa hiyo sio hela
Inakuwa
inakimbia kidogo.
Lakini kule sana sana hivi wanatumia Kifaransa. Mtu anasema desami, trosami. Kwa hiyo inakuwa ni easy kuelewa.
Inabidi kwenye hela ndio inabidi tutumie lugha fulani
Kwa huu mkasa wa wewe kusikia kama translator amekupitia hivi, haikutokea yani.
Haujawahi kukumbana nao.
Unajua anaweza kukupitia kama labda anaongea nao, ebani anakuambia ebani Alex kesho andaa mavixen wanne. Nakutana naongea nao kabla la ebani mimi nitawaambia bei ya vina vina. Anawapanga labda vitu kama hivyo.
Lakini kwa ile lugha tu isikie kwamba amepita hapa, inawezekana labda kuwapanga, lakini kutokana na hapa hivi naona kama hapa kama huyu jamaa amepita.
Uzidaki.
Na vitu vingine unaweza ukaelewa tu kutokana mkiwa kule location. Maana unaweza kuambia mfano wewe bwana tunataka mavixen. Maana kuna nyimbo moja ya nani ya Fighter nafikiri na wa Team Striker kama tulikuwa tunahitaji kama watu 20. Sasa unaweza kukuta anakuambia watu 20 nakutakia mtu 30,000 30,000 au 20,000 20,000. Na huko unaweza kuingia na watu 10,000 10,000 15.
Na mnaelewana tu.
Lakini sasa ukaja ukaona ni mambo anatupusha anatusaidia kwa vitu vingi. Kwa hata kila hiyo juu juu mwache tu.
Kwa unafanya kishikaji.
Spy ni director aliyeaminiwa na kupewa nafasi kubwa kwa asilimia kadhaa kuisimamia albamu ya ndugu yetu Nyago mwana wa Fizi.
Natamani unaambie changamoto mlizozipitia kipindi mmetoka na kwenda huko mlikwenda kukamilisha hii albamu yetu ambayo tulikuwa tunayo.
Changamoto kwanza unajua ni mazingira kule kwetu. Kwa sababu sisi ni watu ambao tulizaliwa hapa, tukakulia hapa Tanzania. So njia za kule kidogo zilitujia kama vile changamoto au ugumu fulani, kwa sababu unakuta unasafiri sehemu kwenye pikipiki masaa 4 5, alafu barabara mbovu sana, midundo nini. Kwa hiyo ni kitu ambacho hujazoea, alafu unakuta kama ni changamoto kubwa sana. Kiasi kwamba hata tulitoka Uvira kwenda Baraka. Yaani tulikuwa tunafaa tukifika kama ni nani hizi nani za Mabembe huku, sijui Masebele wapi na tukifika sehemu tunasema tunashuti na hiyo mpaka tufika Baraka. Kwa hiyo tunaenda kama leo tunarudi kesho. Sasa yani tunaenda tu tukalafu tena asubuhi tukarudi. Sasa ili zile njia ni changamoto kubwa sana, maana midundo, barabara mbovu sana. Kwa hiyo mpaka niliumwa. Kwa hiyo ni changamoto kubwa ambayo tulipata kabisa. Sana.
Tukio moja ambalo liliwacha watu midomo wazi na walikuwa na maswali mengi ya kujiuliza ni lile la Nyago, kwamba amekutana na bi mkubwa amelia diki design fulani hivi, ikasikika sauti ya director Spy, Dogo Zuu ingia hapo. Vipi ile ilikuwa ni set kabisa au kuna namna ilikuwa ina ukweli ndani yake?
Sehemu gani hiyo? Analia afu
Anamlilia bi mkubwa amelala chini na nini, bi mkubwa anambembeleza, ikasikika sauti ikimwambia Dogo Zuu ingia hapo, si nini na nini.
Yes, kama wamekutana mara ya kwanza hivi.
Ilikuwa ni sauti yangu.
I think ya kwako.
Labda walikuwa wanamwambia aingie kuna kumshika chibaba, kumbembeleza, labda.
Vipi ile ilikuwa ni set kabisa au ni ilitokea in reality?
Ilitokea kwa sababu ndo ilikuwa yani ilitokea kisa alivyo achana na mama yake. Akaoa na kuoa kama akiwa watatu kama ngapi. Hiyo ilikuwa ni mara kwanza ya kumuona kabisa kwa ukubwa wake. Kwa hiyo ilikuwa ni real kabisa. Alafu tulikuwa tulienda mara kwanza tukakuta mama yake hayupo, tukarudi. Tukafika saa ile usiku vile ndio tukakuta yuko pale. Kwa hiyo ilikuwa ni real kabisa. Alafu tulikuwa tunaenda ili tumshoot mama yake aonekane kwenye video yake. Alafu ndo ikatokea vile, si unajua masuala ya wazazi na watoto.
Uliichukuliaje ile wewe?
Ni kitu cha kuumiza. Kwa sababu unajua kwanza amekuwa kwa malezi ambayo sio mama yake na baba yake. Alikuzwa na shangazi yake. Alafu ndo anaona mama yake tena anaishi kwenye hali kama ile, na yeye mtu star ambaye ana jina na tuseme ana kipato kidogo ambacho anaweza kuwa hata anaweza kumsupport mama yake. Alafu tena anakaa sehemu tofauti na mama yake. Kwa hiyo lazima kuumiza hata wewe.
Dakika za mwanzoni ukuona kama miayusho ni sasa Nyago mbona anataka kutuchelewesha, tumekuja kupiga shot hapa.
Unajua kule mchoko sana, mchoko sana bro. Hivyo shakuwa usiku hivyo kuanzia asubuhi mpaka mida hiyo bado Hatujatulie.
Tunapambana.
Sasa nilikuwa nasema basi kwanza afu mtalia baadaye.
Nyago, Nyago vipi Natamani mtatize.
Au mi nilifikiri labda jamaa alisema basi ngoja nipite kwenye hii set, naona kama anachelewesha. Hiyo haikutokea labda akilini mwako ukasema hivi anavolia basi nipite nayo.
Ngoja nipite humu.
Ila sasa seti haikuwa vile. Seti ilikuwa tofauti na jinsi anavyolia. Maana seti ilikuwa kama vile mtu anaenda kumtambulisha mke wake kwa mama yake. Sasa ndo maswala tena kuja tena akaingiliana tena hapo. Kwa hiyo ikabidi watu tuvumilie kwanza, tukwa time basi tulie kwanza tufanye kazi. Alafu ndo muongee na mara na vingine vingine. Kwa hiyo tukafanya kazi na baada ya kazi ikabidi akae chini ya mama yake kutokana na hali ambayo alimkuta nayo. Akakaa chini na kumuomba ili waje huku. Na ndo jinsi alivyomuomba. Na kesho tukaja naye.
Okay. Sawa. Vipi ile ilikuwa ni saa ngapi kwanza? Kwa sababu tuliripotia kwamba ni usiku lakini hatukwambia ni saa ngapi exactly.
Ile ilikuwa ni usiku, maana pale tulifika saa 12, saa 11, saa 12. Tukaenda kupiga teki kule ziwani. Ndio tukaenda saa kwao. Nafikiri ilikuwa ishafika hata saa 2, saa 3.
Okay. Shoti mlimaliza saa ngapi?
Shoti nafikiri ya kuchukua muda saa 4 tulikuwa tushamaliza.
Okay. Sawa. Mlipata nafasi ya kukutana na baadhi ya watu ambao wapo kwa upande wa kule. Watu watatu ambao walikuona na waka appreciate kitu ambacho wewe unakifanya.
Hatupata nafasi. Kwa sababu tulifika alafu kwanza hatukutaka kwa tufahamike kama tumeingia pale. Kwa sababu ile jabu ya watu. Tulifika saa 11, saa 12 kwenda ziwani, tukarudi pale usiku na kuna kulala. Kwa ambao walituona pale ni wale tu baadhi baadhi ambao waliona tunashoot pale kwao pale nani location. Basi si Nyago Nyago Nyago. Basi vitu kama hivyo. Sema kule kuna mshikaji wangu ambao waga naongea naye ndio ambaye nilimtaarifu hivi tunaingia, akafika pale tukaonana na tukajikata.
Kwa hiyo ile nafasi ya kupata vitu kama tukae hivi tuongee na watu, watuulize habari za huku na tuulize habari za kule, hatukuipata kabisa.
Okay. Kwenye nyimbo nyingi ambazo amekuwa akizifanya Director Spy, tumekuwa tukiona logo yake ya Mr. Spy. Lakini kuna moja kati ya nyimbo ambazo zimefanya vizuri kwa mashariki ya Kongo huko, nyimbo ya Belami Muka inaitwa Boss. Kuna Director Spy ambao tumeiona pale kati. Hii Director Spy na ile ambayo tumezoea kuiona kwa Spy ni kama mbili tofauti. Hii ina nini? Hii iko vipi hapa kati?
Niliamua tu kutumia logo nyingine kwa maana huwaga ni logo kama nne hivi. Sasa unajua ile kazi ilikuwa inatakiwa itoke kwa muda ule, alafu nilikuwa naenda na PC nyingine. Alafu kuna baadhi ya vitu nilikuwa sina kule. Kwa hiyo ikabidi nitumie ile.
Okay. Ilikuwaje yani idea ile ya ile video uliitoa wapi? Yani nini baada ya kusikiza nyimbo na nini, ilikuchukua muda gani kuandaa set na nini na vitu kama hizo?
Idea ile nyimbo nafikiri tulikutana na msanii Bujumbura, akafika pale akatoa audio. Tukamweza kutokana na bajeti yake ambayo alikuwa nayo, kwa sababu tunajua wasanii wetu unaweza kumpa bajeti kama hii. Akawa labda alikuwa na bajeti ya hivi, kwa hiyo inabidi ujue bajeti yake ambayo ameandaa ili upite kwenye bajeti yake. Ndio tukaanza kushare sasa ma idea pale, tukapata mawazo na hivyo tukapata kama kile. Yeah.
Lakini zile dala zilikuwa ni fake zile.
Yeah, dala ni fake zile. Alafu na Burundi ukionekana na dala fake unafungwa Burundi. Kabisa.
Kwamba mlikuwa mnaishuti kwa mashaka.
Kwanza Burundi sio dala fake, yani dala tu. Yaani tu ukionekana kuna dala pale Burundi unafungwa. Yaani pale wanataka tu watumie tu hela yao. Yaani hata kwa sababu mpaka hela za Tanzania pale ukishikwa nazo Hazivuki.
hazivuki.
Sema pale wanafanya tu kimagendo magendo, maana hata hizi M-Pesa za kwenye simu walizifungia. Lakini mpaka kwenye ma connection ukiwa na mtu ambaye unajuana naye Ndio wanakuchukulia, Ila dala ni marufuku.
VPN sasa.
Labda uende kuchukulia benki.
Okay.
Lakini eti kama kwa hao washikaji mitaani, hela tu uko na dala mfukoni unashikwa.
Jao.
Jao.
Inabidi wewe una kesi ya kujibu hapo.
Sasa zile fake sasa. Yaani hapo ndo hatari sasa. Kwa pale tulikuwa tunafanya kazi, tumaliza tunaficha.
Kuna kishoti fulani kiliwahi kuvuja back in the days kidogo ambacho kwenye nyimbo ya Diamond Platnumz alionekana video vixen ambaye amepewa arushe rushe dala yake kidogo kama kidesign akaichimbia namna hii hapa. Nafikiri uliwahi kukutana nayo hiyo. Niambie hii haijawahi kutokea kwako, labda video vixen inabidi achezee hela mwisho wa siku kama akaichimbia mahali?
Afu sio kwamba mwisho wa siku akaja kujikuta kwenye kuihesabu sasa ile hela baada ya seti sasa.
Kwamba mbona kama kuna kitu kimefeli hapa.
Mbona kama kuna kitu hapa kimefeli nini?
Haijawahi. Ila sema zile dala zilikuwa ni nyingi, na baada ya shooting na kushoot kumaliza, nafikiri zingine waliziharibu. Waliziharibu baada ya kutumia vilevi nini, wakaharibu zingine kwa sababu tulikuwa tunahifadhi, unaona kwanza kukaja idea nyingine tukazitumia tena. Nafikiri waliharibu haribu kama hivyo.
Okay. Sawa, umeniambia hukuwa na ndoto za kuwa director, ulikuwa na mpango wako wewe mwanasiasa fresh tu yani. What if ukipata nafasi sasa ya kuongoza raia kwa hapa, tunawaongozaje yani?
Nafikiri mimi kwa sasa hivi nishafocus sana kwenye masuala ya kazi yangu. Kwa hiyo hakuna kitu kingine ambacho nafikiria kuliko hii kazi. Yaani hata masuala ya masomo, siasa na vingine. Hivi tena havipo.
Okay.
Yaani hapa hata ukiniuliza zile verbe être zile sijui zile ugali na aina
Zishatoka zile.
Zishatoka.
Ila kitu kimoja, hesabu tu hazitokagi.
Hesabu hazitoki.
Inabidi maokoto yazingatiwe.
Kwa hivyo.
Spy, unachokifanya ni kipaji chako au ni vile tu umepita kwa mtu akakutrain ndo mpaka sasa hivi unafanya?
Mimi sijapita kwa mtu. Bali nilijifunza mwenyewe tu. Kwa kuna ile kuelekezwa kidogo kidogo. Ila mimi nilikuwa mtu ambaye nilikuwa nakesha sana mtandaoni. Nafikiri mimi Adobe naweza kuitumia mimi mwenyewe. Nasomea pale YouTube matutorial, nafuatilia hivi na hivi. Yaani nilikuwa nafanya hata nikiona ka effect fulani, bora nikeshe siku hiyo. Nalala saa 9 saa 10. Lakini kuna vile vitu unaweza ukaelekezwa sana mtu hapo effect kanafanya hivi.
Na mtu ambaye inabidi kubonya hapa.
Basi lakini eti kama ukaa kwenye mafunzo kuanzia mwanzo kufungua Adobe mpaka mwisho. Hapana.
So it's all about talent, kwamba hii ni kipaji chako.
Ya, unajua mtu anaweza Akawa hajui kama ana kipaji cha kitu fulani. Lakini baada ya kukifanya ndo akagundua, ah, kumbe hiki ni kipaji changu.
Mm.
Au mtu akagundua bwana, huyu mtu ana kipaji.
Hapo ni baada ya kuvutishwa bangi sasa. Baada ya
Sio kama wewe ulikuwa unaigiza lakini kumbe ulikuwa una kipaji cha utangazaji.
Mm. No, why? Kwa sababu mpaka leo mimi naweza kufanya.
Akawa
Ah, sawa, unaweza ukafanya, unaweza ukafanya.
It's all about time, ni swala la muda tu.
Unaweza ukafanya kielekezo, hata mimi kielekezo naweza nikafanya.
Mm.
Yes.
Lakini kutangaza siwezi nikaweza.
Oh, yeah.
Okay.
Kwa sababu si kipaji changu.
Mm.
Ndio. Okay, au ni kurudishe nyuma kidogo Roy.
Vitu kama hivyo.
Mm.
Tulimuona Spy ametokea kwenye mashindano ambayo yalianzishwa na watu wa USA.
Mm. Mm. Mm.
Kwa upande wake sijui alikuwa yeah, sijui upande wake alizungumziaje ile kwanza baba.
Mm. Trending awards
Ilikuwaje kwanza, walimfollow wakamweka ama ilitokea tu akajikuta kwenye list ile na vitu kama hivyo?
ilijikuta tu ya.
Ah, nafikiri walinifollow wakaniomba kama nitapendezwa kuwekwa pale.
Mm. Ndio.
Mm.
Ah, nikasema haina shida. Wakaomba kazi, nikawapa kazi.
Mm.
Wakaomba picha, nafikiri kwa sababu kutengeneza cover, nikawapa picha.
Ndio.
Mm.
Hivi hutaki kujua kwamba ilikuwa ni kazi gani Spy alipeleka kule kwenye yale mashindano?
Ilikuwa ni kazi gani kwanza ambayo ngana inaweza kukuheshimisha?
Waliomba kazi zangu tu.
Mm.
Kwa hiyo nilituma kazi nyingi tu.
Mm.
Kama ngapi hivi watu waelewe kwamba Spy kule alituma kazi kadhaa.
Ngapi hizo? Ni kazi gani ili huyo aliyetunukiwa nafasi ya kutuma?
Nilituma kazi za wasanii mbalimbali, nilituma
Ndio.
Mm.
kazi za Fighter, nilituma kazi za Nyago, kazi
Mm.
Ndio.
za Grand Music,
Mm.
Ndio.
kazi za Team Striker,
Mm.
zingine nimesahau sahau kama sita hivi au nane.
Ndio. Mimi nitamani kujua kwamba ni kazi gani sasa iliyobeba zile, unajua kuna ile imeshikilia
Mm. Kwamba uliona licha kwamba hii inaweza ikafeli, lakini hii hapa naondoka.
hii hamna hapa kufeli.
Kule nafikiri kuna Bilomena Salama zimeenda pale.
Ndio.
Mm. Ndo ambazo uliona hizi zinaweza zikakuheshimisha
Kwa hizo ndo zimebeba ndoo.
Ndio maana kidogo katika mazingira yetu kidogo zina ukubwa wake hapo.
sasa. Mm.
Ndio.
Mm. Sawa. Tukizungumzia wanandoto.
Ndio.
Back in the days ulikuwa unanicheki one day unaniambia kwamba oya sikia, nataka nitengeneze broadcast na nini ya TV online. Ilisha wapi ile?
Nafikiri
Au na wewe ulipigwa bilioni 7?
hapana,
Umetapeliwa.
masuala tu kidogo yameingiliana. Sababu unajua mtu anaweza kuwa na plani ya kufungua kitu alafu kitu kingine kikatokea, vitu kama hivyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nafikiri mimi nipata changamoto kwenye mwaka huu, changamoto nyingi nyingi tu.
Mm. Mm.
Pia mojawapo ilikuwa kwa kuporwa vitu vyote vya studio yangu ya Wanandoto Records.
Yeah, kweli.
Kwa hiyo kidogo ikanirudisha nyuma ili tayari nijiandae kwa kununua vitu vingine vya studio na mpaka sasa hivi nishaanza kazi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo plani ambayo ningefungua TV labda ile hela nikapeleka kwanza kwenye studio kwanza. Kwa hiyo kidogo imenirudisha nyuma
Mm.
Rudisha nyuma.
Mm.
kwa kufanya masuala ya kufungua TV.
Mm.
Lakini nafikiri haiombi vitu vingi sana, ni ya nyumba tu ya mpanga kama ni kwa huu mwaka ambao tunaanza hapa miezi mingapi, ya vitu itakuwa sawa.
Mm. Kwa hiyo tutarajie lini labda?
Roy, ngoja niseme.
Mm.
Jamaa anasema ilimchukua kidogo muda. Mimi nitaka kujua maana unajua jamaa studio ilivyoanzishwa tulipigwe ilikuja na jina fulani hivi kama kutudanganya hivi.
Mm. Yes. Yaani ilikuwaje kwanza kutoka kwenye Attention Tour yani mpaka Wanandoto Production?
Ile ilikuwaje tour imekuja kwenye Wanandoto Record. Yeah, na afu hii haijasemwa sasa.
Alafu hii haijatangazwa, hatujaambiwa.
Kwamba tumebadili jina yani.
Mm.
Ile ilikuwaje?
Hii imekaaje kitaalamu?
Nafikiri mimi kwa sasa hivi ni mtu ambaye tena sipendi kuweka mambo yangu public kama awali.
Mm.
Nifungue kitu na waita hivi na hivi no.
Mm.
Tofauti tu na wasanii wangu ambao nitawatambulisha siku hizi, nafikiri hakuna kitu ambacho nitakiweka tena public.
Mm.
Yaani mimi nitakopi maisha ya Alikiba.
Mm. Okay.
Maisha ya Alikiba ndio ambayo nitakayokopi.
Mm.
Nafikiri ilikuwa ni Attention tu kwa sababu ya ule mzunguko wa kuandaa masuala yote ya studio na vingine na vingine ndio ilikuwa Attention Tour.
Mm. Mm.
Maana tour si mzunguko hiyo na hivyo.
Mm.
Sasa studio baada ya kufunguliwa ndio ikaitwa Wanandoto Records.
Mhm.
Yeah.
Hii ilichukua muda gani ili kuhama kuja kuwa Wanandoto Record?
Haijachukua muda, nafikiri tu baada ya kuanza kazi tu na ikawa hivyo.
Mm. Umeniambia sijui kuna swala la kutambulisha wasanii wako.
Yeah.
Imekaaje?
Alafu Roy, sikia anawatambulisha vipi Nyaru Festival?
Mm.
Oh, watu watakuwepo. Maana asije akatuletea watu ambao hawawezi wakafika kule.
Ndio hapo tumsikilizie sasa.
Unajua kule kuna ni wababe.
Eh, hem tumsikilizie kwanza.
Go atuambie inakuwaje.
Ehe.
Unajua masuala ya kwenda pale ni hawawezi kana na wajaliko.
Mm.
Kwa sababu nafikiri mpaka sasa hivi kuna vikao ambavyo vinafanyika kwa wasanii na wanatoa mialiko kwa baadhi ya wasanii. Kwa hiyo kama hujapewa mialiko ina maana hawezi wakaenda.
Wewe sio mhusika.
Hauhusiki.
Kwa hiyo nafikiri wakialikwa wanaweza kaenda.
Mm.
Lakini nitawatambulisha mwisho wa huu mwezi, Mungu akijalia, kile tukikaa vizuri, nitawaalikeni TV zote ili niwatambulishe.
Mm. Mm.
Yeah.
Kwa hiyo tunaanza nao kazi mwaka kesho sasa.
Mwaka kesho naanza kazi.
Wamekaa muda gani yani mpaka ufikirie kuwatambulisha mwaka huu?
Wameshakaa sana. Wameshakaa sana kutokana na unajua mabosi wetu wa huko wanakuwa ni watu ambao wana mambo mengi. Unaweza ukamwambia tafuta wasanii hivi na hivi, utafuta. Utumie hela ya studio.
Ndio.
Sasa toa video au anze kazi ikawa nafilisha. Sasa nikaona kidogo nishikilie wasanii wangu mimi mwenyewe, nikiweza kuwashikilia na wapushi kidogo kidogo maisha yanaenda. Yeah.
Jambo hilo ni jambo la heri sana.
Roy, ukichukulia Spy kidogo kwenye masuala ya kushikilia watu kidogo kidogo anakuwa na nafasi kubwa.
Yupo vizuri.
Mi siamini kama anashindwa kwa hili.
Okay.
Kwa upande wake.
Sema tu uliitamani itokee.
Mimi nilijua itatokea. Maana nishakutana naye kwenye baadhi ya mambo, ameshikilia baadhi ya vitu nini. Afu wewe ulikuja ukasema kwamba yeye ni founder na CEO wa Wanandoto.
Wanandoto, yeah.
Mimi hapo nyuma niliwahi kuongea naye akasema kwamba hiyo haikuagi.
Okay.
Na haitotokeaga. Sasa sijui leo ameikubali, sikuelewa hili swala.
Okay. Hii imekaaje kwanza?
Umeona eh?
Hii imekaa vipi yani? Who is founder na CEO wa Wanandoto kwa sasa hivi?
Unajua sisi tunaishi kama ndugu, kama marafiki, washikaji tu. Ikuwa hakuna nani ambaye inakosaga msimamizi au mwongozi kama vile director ambaye anaongoza watu wengine. Akosaji.
Yes.
Lakini nikitaka kufanya kitu Doni naye anaweza akafanya, mwingine akafanya, Joseph akafanya, Kasi akafanya. Lakini naweza nikasema kama Yesu alivyosema Roy hapo. Naweza nikawa kama vile ni muongozi wao sasa ambao wanaongoza wafanye vitu.
Hii ilitokea lini sasa? Maana hapo nyuma kidogo ulikuwa ukimuuliza na kuambia kwamba hiyo haitakuja itokee na hatujawahi kufikiria kitu kama hicho, kila mmoja anatuongoza na anasimamia kwa nafasi yake.
Kiukweli kila mtu ana nafasi yake. Na huenda hata kama kuna kitu ambacho naweza nikakifanya mimi, hata kama nisipofanya naweza akafanya Doni, akafanya Kasi, akafanya mtu mwingine. Lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo ni lazima sasa ufanye, kwa sababu kipindi cha nyuma nafikiri tulikuwa tunatoa misaada kwa wasiojiweza, kwa mayatima. Sasa hicho kitu lazima kiwe na msimamizi ama tasimamia vyote vitu. Nafikiri mpaka sasa hivi bado tunaendelea.
Ndio.
Nafikiri tuna wasanii wa Wanandoto Records.
Ndio.
Pia ni lazima wasimamiwe. Kwa sababu tunajua wasanii wakijipeleka wenyewe watakuwa wanaharibu.
Yeah, kweli.
Tumia hela hivi na hivi wanapeleka yote.
Vitonga.
Vitonga kama hivi. Vitonga ni vingi sana kwa wasanii. Sana. Kwa hiyo lazima kuwe mtu ambaye atakayewasimamia, japokuwa sio umsimamie mtu mpaka kila mtu aseme kiongozi wa hiyo.
Sasa mimi nitamani Spy
Yaani ndio ujue kama yani ndio msimamizi kabisa, yani muendeshe mtu unavyotaka. Inakuwa Ndio kwa maana sisi hatuishi hivyo.
Hainogi hiyo.
Ndio.
Ndio maana mimi kuambia hakunaga mtu ambaye
anahusika. Lakini kwa namna hii tunaweza tukasema sasa hivi Spy ndo anaongoza, na hii labda ilianza lini? Inawezekana labda sisi ndio tunasema. Unaona? Hata mtu ambaye anatutazama hapa kupitia Kasaco anasema Manyama mbona wanamsemea sasa, si atuambie wenyewe.
Nafikiri hiyo inaanza awali. Japokuwa yaani hatunaga ile maisha ya kutaka tuishi kama yani tuseme kama yani maisha ya udikteta yani tuseme.
Hutaki kuwa mtawala.
Kwa sababu wewe ni kiongozi ndo mtawali mtu muendeshe hivi na hivi. Hapana, tunaishi tu yani kikawaida. Lakini hakuna kitu ambacho kinakosa nani msimamizi au mwongozi. Kama sisi kwamba tuna wasanii, tunagawa misaada ina nini. Hela haiwezi kuwa tunatuma kwa kasi afu na mimi nipe. Hapana. Haiwezekani.
Inabidi ifike kwako.
Ifike kwako.
Labda sasa niseme hamna hii hela ambayo tumepata hivi na hivi kasi ifanye. Labda sasa niseme.
Wanandoto Production ina madirector wangapi?
Kwa sasa hivi nafikiri tushapiga hatua na naweza nikasema ni brandi ya kwanza ambayo ina madirector wengi na ambayo ishatengeneza madogo wengi ambao wanafanya kazi katika mazingira yetu. Nafikiri hakuna ambao wanatuzidi. Ni brandi ya kwanza ambayo ina vitega uchumi vingi, ambayo ina engo nyingi nyingi sana. Yeah, kwa hiyo nikasema kwa mwaka huu ambao tunataka kwenda kumaliza, kidogo Mungu amesaidia, tumefanya vitu vingi vizuri vya kutosha. Kwa sasa hivi na madirector sio chini ya 6. Yaani sio chini ya 6, aidha chini ya 8.
Afro, unajua nini? Jamaa kila video yake wewe usingemuuliza, ungeenda kuangalia video, kunakuwa na kilisti fulani tu kwa mwishoni.
List fulani, sasa hivi tunatupa list namna hii.
Yaani wewe ukiangalia kwa mwishoni kule unaona kilisti fulani, wewe ungeenda tu kule ukaangalia. Labda kuna wengine wanakuwa hawaweki kwenye listi zetu.
Kuna list.
Unajua aliuza madirector. Kuna wengine ambao wanaweza kuwa wanatusaidia kwa masuala ya kushika mataa, ma reflector. Lakini madirector kabisa nafikiri mwaka huu tulimtambulisha Dobbs.
Tukatambulisha Dogo Lion.
Mm.
Kasi kwa sasa hivi ana jina.
Mhm.
Joseph yupo, mimi yupo na wengine washinda Marekani ambao hata walikuwa wanajifunza wakishanja wakaenda.
Mhm. Mhm. Mm.
Wengi tu yani.
Mhm.
Okay. Hilo ni jambo, hilo ni jambo. Spy, nataka tumalize na swali moja tu hivi la kichokozi.
Mm.
Hivi ukiwa umebook appointment kwa demo ukamwambia buka ghetto, ni vitu gani akija navyo yani kidesign kwa nasahau hapa miayusho sasa?
Nikiwa
Umemuita demo aitokee ghetto nini fresh tu yani.
Mm.
Mwisho siku kuna vitu yani akija na nini utaona sasa hapo yani hiyo sio sasa.
Akija na majamaa zake.
Kama miayush.
Hapo tayari ashaharibu.
Au kuna zile begi begi nini, wewe ukiona mtu amekuja na zile begi begi, yani unakuta kama begi imetuna hivi, kuna nashindwa kuelewa.
Mimi nafikiri begi kutuna mbona ni masuala yake. Akija nao namuuliza kuna nini,
Eh, eh,
Akija na washikaji.
ila akija na washikaji zake.
eh, anaboa.
Hapo ashaanza kuharibu na vibe tayari. Ashaanza kuharibu kabisa.
Kwa upande wake yeye anaga ile ya kwamba sisi tunapita nayo, wengine hata wakisikia si hatujali.
Hapana. Kwanza mimi ni mtu ambaye nafanya mahusiano ya kisirisiri sana.
Sana.
Na nafikiri hata kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza akajua mimi natoka na nani katika mazingira yetu.
Yes. Uh-huh.
Labda kina Doni, kina Eladi hao
Na ndo anaelewa.
Wale watu wana wa karibu sana.
watu na mimi kama ni wambe.
Yes, kama tungekuwa wambea si ndo tungeizungumzia hapa.
Yeah.
Lakini ni kwa vile na sisi tunaelewa, maana na yeye baadhi ana siri zetu nini,
Fresh.
uje utoe ambazo za mwenzako, wewe unategemea nini pia.
Eladi, kuna mtu ashai kujaga, ashai kuimuita demo aje ghetto afu akaja na mtoto?
Yeah. Mimi hapana, labda marafiki.
Mimi nishawahi.
Akaja na mtoto.
Ila akija mtoto nampa mshikaji basi shika mtoto.
Yaani hapo anatafuta mshikaji wa fasta fasta, bro njoo kwanza chukua mtoto huyu kamnunulie basi hata pipi hapo nje.
Njoo chapo. Hiyo kabisa. Yaani pipi hata mfukoni pipi natoa.
Chukua kwanza kwa
Akale pipi.
Watu wengine wanasumbua.
eh
Wengine hata kama akimpa mshikaji amlea analia sana.
eh
Wengine wanasumbua sana.
Kanabidi aende mbali kabisa.
apewe na kidogo ya kumfanya asinzie.
Sikupingi mzee wangu. Una chochote labda cha kumalizia before tu sign out?
Labda nizungumzie kutokana na sanaa yetu kwa sasa hivi.
Mm.
Kutokana na hali ambayo ipo, ambayo nasikia watu wengi wanaongea, mara muziki umeyumba, sijui nini, hatuelewi kama shida nini, mara founder, mara hivi.
Mm. Mhm. Mm.
Hamna, founder sio shida. Mara mabosi wanafelisha wasanii, mabosi tena watumie hela, wasanii wanakuwa warekodi hawashuti tena.
Mm. Mm. Mm.
Hapana. Kwanza shida ni wasanii wetu wenyewe.
Mm.
Cha kwanza wanakuwa ni watu ambao hawana tena ule ubunifu kama awali.
Mhm.
Mtu anakuwa anaimba tu ili mradi tu aimbe tu aridhishe bosi tu basi.
Mm.
Huenda anasubiri safari labda hata tu niimbe tu kwa sababu tu ya kukaa, kwa sababu kesho nitaondoka.
Acha niimbe tu yani.
Mm.
Alafu kitu kingine ni watu ambao wanakuwa wanapenda sana hela sasa kuzidi kazi.
Mhm.
Na wakati awali hata kama bosi akimtumia 700,000 anakuletea zote.
Mm.
Bana tupige video kali mwanangu.
Mm.
Lakini kwa sasa hivi ukimpa bana hapa hii video tupatie 500,000.
Mm.
Mm.
Ituane mazingira.
Mm.
Anaanza kuongea tena bosi akatuma 600,000.
Mhm.
Atakuwekea alafu hapa anakuletea 300,000 au 250,000.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni watu ambao wanapenda sana vitonga kuliko kazi.
Ndiyo.
Sasa imagine wewe kama ulikuwa umeandaa mazingira labda ya 500,000, alafu anakuletea 200,000, tayari
Mm. Mm.
Ja, wanaboa ya.
utapata kidogo ugumu. Kwa hiyo wasanii wetu wanapenda sana vitonga.
Mm.
Yaani sana.
Kuliko kazi.
Na ndio licha na ndio kwa maana kwa sababu mabosi wengi washaanza kuwakimbia wasanii.
Mhm.
Alafu tena wanashindwa kuwa kwa kweli kwa mabosi.
Mm.
Unakuta msanii au za kundi wana bosi mmoja labda. Mwingine ana DM bana, nataka niwasimamie. Bana, sasa ni bora basi angemuunganisha bosi ambaye amekuja na bosi wa awali ili wao wanapiga kwa pamoja waongeze nguvu.
Eh. Mm.
Lakini wanataka sawa sawa, haina shida.
Inabidi wanahama.
Unakuta huyu bosi anatuma hela ya kazi, mwingine anatuma hela ya kazi. Za huyu bosi ni za kukula tu.
Mhm.
Huyu kuna ambaye anatoa hela ya kazi na zinafanya kazi.
Mhm. Ndiyo.
Sasa bosi akija kugundua ukweli, mwisho wa siku mnaachana.
Mm.
Sasa hicho kitu kinasumbua sana watu wengi. Kuna wasanii ambao nilikuwa nafikiri kuna walikuwa na bosi wao, afu akapata mwenye bosi wa pembeni.
Mm. Mm. Wa pembeni.
Bosi nafikiri kama yeye tu ndo bosi.
Mm.
Kumbe huyu bosi akituma hela ya kazi inafanya kazi kweli. Mimi akituma hela ya kazi inaliwa tu, sijui pombe sana nini.
Inabidi iliwe sasa. Mm.
Sasa huyu bosi mwisho siku akaja akagundua kweli, kumbe ndo hivi.
Akachana nao. Ule bosi mwingine ambao walikuwa nao na yeye akaja akagundua bana, mimi nafanya vyote vitu lakini kuna mtu mwingine ambaye anasimamia masuala ya kauli na vingine.
Kuna mtu mwingine wa ziada.
Na yeye akachana nao akabaki bila bosi. Hayo vitu.
Afroi, nikwambie kitu, mimi nijaribu kuwasiliana na baadhi ya wasanii.
Kwa hiyo
Unajua kwenye hii kuitafuta shida nini? Kuna baadhi ya wasanii wanasema madirector wanapendeza kuliko wao. Kwa hiyo umeona kuna ile sasa mwanangu naendaje huko Spy apendeze kuliko mimi Spy apendeze kuliko mimi naendaje sasa?
Una drip vibaya sana yani.
Ndio kuna kwa yale masuala ya hela na nini? Vitonga vingi.
Kwa director una drip kuliko msanii mwenyewe.
Yeah. Yeye mwenyewe ashawahi kuambiwa sio hivyo. Msanii anakuja anamwambia, ah bro umependeza kuliko mimi.
Nafikiri ukitoa budget unakuwa na ya nguo humo humo ya kila kitu na ya kula location.
Eh, ndio. Ndio.
Bana, hapa kuna 700,000, 500,000 za maandalizi, zingine utajiongeza.
Ndio. Mm. Ndio. Alafu kumbuka ulisema kwamba kuna yale masuala ya pombe. Huwezi kumwambia boss kama pombe, eh? Eh, umwambie bosi unatakiwa uzingatie na pombe hapo kwenye hiyo nani yetu haiwezekani.
Kuna wengine mabosi wanaelewa.
Eh, ndio.
Kuna wengine wanaelewa.
Anaelewa kwamba video inahitaji hivyo vitu.
Ehe.
Ah, sitaki pombe, sitaki. Fanya kazi kwanza, pombe baadaye.
Eh. Eh.
Sasa ukimtumia hivyo yeye anaanza kupiga pombe. Na kuna wengine wasanii wanakuwa hata hawanunui nguo.
Mhm. Mm.
Yaani pombe zote mademu zinaishi. Kuna wengine wasanii
Mm.
Fresh tu.
hata kwa sababu ukimuona hivi anakaa kama sio msanii. Yaani hata mimi tu namzidi muonekano. Yaani anakaa kama sio msanii.
Ndio kile nilichokisema hicho sasa. Eh, ndio kile nilichokisema. Kuna kuta msanii amekuja location sasa. Eh, alipopigilia sasa director wake na yeye anajiangalia anasema ah.
Msanii uko rafu. Mpaka mwenyewe anajiogopa.
Eh, alafu muda mwingine hata ma Vixen. Msanii amekuja hivyo anaangalia Vixen. Ah, sana kuliko yeye, kwa unakuta video ya pili lazima kitonga kipite au mwanangu apendeze nini, unaona?
Vixen amedrip sana kuliko yeye. Inabidi hapa
Yeah.
Kwa
Na mpaka unakuta Vixen anajua, hivi msanii yuko wapi hapa?
msanii yuko wapi eh?
Yaani haelewi.
Anakwenda kuita director, oya njoo basi tushuti inakuaje?
Msanii yuko wapi hapa?
Eh, yeah.
Hamuoni msanii. Msanii anavaa maepo manini ya kitu cha kawaida.
Nini eh.
Alafu nafikiri wasanii wetu kwanza kipindi cha hapo nyuma na mpaka sasa ni watu ambao walikuwa wanatumia ile kidogo kidogo na mashabiki, akifanya kazi akifurahisha mashabiki dakika 100, 50 walikuwa wazikosi.
Mm. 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 Mm.
Lakini unakuta msanii anakuwa ni yani habadiliki.
Mm.
Sasa hicho kitu ambacho kinarudisha hata nyuma wasanii wetu.
Mm. Kwa
Unakuta msanii hata akaunti yake ukikagua ile ya Facebook anaposti mara mapicha yuko kwenye udongo mwekundu au anaposti picha sijui yani anavaa matope matope.
chafu chafu. Mm.
Sasa inakuwa kidogo inaboa.
Mm. Sasa hapo umeanza kugusa pengine. Kuna mmoja kati ya wasanii wetu amesema yeye kuanzia leo anakuwa anatembea anakuwa anatembea peku.
Ni mpaka baadaye sana ni peku tu yani.
Hizo tope kwa upande wake tutaziona sana.
Hiyo ni style yake ambayo ameamua kama Mrisho Mpoto, ni style yake kama hivi.
Ehe. Ehe. Eh.
Lakini wajue kujibrand na wajue kama ni mtu ambaye anatazamwa na watu wengi.
Ndio. Ehe.
Kwa hiyo lazima ajitofautishe na shabiki wake.
Ndio.
Speaking of Mpoto bana.
Mm.
Mpoto amekuwa akionekana kila mara akiwa peku, lakini miguu yake haijai kuwa imechafuka.
Mm. Yeah. Ah, kuna namna ndo vile
Kuna jambo, kutakuwa kuna jambo tu.
ndo vile tulivyosema kwamba yeye lazima aonekane na tope kwa mazingira ya hapa kwetu, lakini itokuja itokee Mpoto muone na tope. Kwa nini? Yeye anatoka kwenye gari stejini, akitoka stejini akitoka stejini, yeye akitoka stejini yuko kwenye gari.
Anatupanga huyo mama.
Hivi ushawahi kumuona hata kwenye gari labda miguu imekaaje? Wewe huwezi jua kama kuna viatu mle ndani.
No, but Kwa kama anatupanga tu.
Kuna namna fulani. Sasa huyu hapa kwetu kidogo kama amekopi pabaya. Kwa upande wangu kama ananisikiliza kupitia Kasaco TV, ajaribu kuachana na hili swala.
Afikirie kitu kingine.
Maana udongo hapa kwetu basi vizaka vitamuhusu.
Ajaribu kufikiria kitu kingine tofauti na hicho.
Ajaribu kufikiria upande wa pili.
Hayo ni yako. Tuna sign out mzee wangu. Tunaondokaje? Una chochote cha kusema labda?
Mimi niseme nimalizie kwa pointi ya Director Spy. Ili swala la kusema tunatafuta nani sababu ya hichi kitu chetu. Na nafikiri kuna kipindi tuligusia madirector, tukagusia maproducer, tuligusia hadi mpaka TV zetu, tuligusia mpaka mabosi, tuligusia upande wa hii hela ya kama ofa ofa zile zimepungua kwa wasanii wetu ili apate nini, hivyo vitonga visiwepo akiwa na hela nyingi.
Yeah.
Siamini kama vitonga vitakuwepo. Tumegusia mambo mengi sana na ubunifu na vitu kama hivyo, lakini sijawahi kuona tukakaa chini tukapata nafasi kwamba tumeona shida imekaa upande fulani.
Ubunifu ya. Hatujai kupata mwafaka hili swala.
Kwamba hii shida imekaa upande fulani, lakini kwa upande huu kidogo naona kama kunakuwa na sura. Wanaotusikiliza kupitia Kasaco TV wanaweza wakajifunza kitu kwamba kuna namna fulani ile msanii Takiwa ajielewe.
Yeye inabidi waondoke nayo sasa. E bana, si tuna sign out kama hivi. Naitwa official Roycan_255, nilikuwa na Bro Snitch. Hivyo, naitwa Bro Snitch wa Kishua.
Yeah, kuna vile vionjo.
Yeah,
Kila siku na alafu kuna vile vionjo. Cha pili tena naendelea kuwasisitizia kwa wale ambao kidogo wanafanya ovyo, mimi jaji wao unaweza kani DM siku moja moja nikawaelekeza vitu fulani.
Jaji, Ukamjaji,
Umeona, eh? Nikawaelekeza vitu fulani. Alafu kingine ni kwamba huko kitaani sasa, sijui hili jina limetokea wapi.
Kwamba
Kuna baadhi ya washikaji nasikia kwamba oya, kama mwewe mweupe hivi sijui nini. Da, nikasema basi ngoja nipite nayo kama na siku hizi nimeongeza kajina fulani hivi kama mwewe mweupe huko kitaani.
Wewe umeongezea jina. Mweupe mweupe.
Basi.
Pole sana. Sijapenda. Tulikuwa na director Mr. Spy ambaye amekuja kutujoin ili kuziendeleza hizi stories za hapa na pale. Talk to us another time, tutajua nini kinaendelea. Dondosha comment yako kwa kile ambacho unaona kwamba hichi una deserve kukichangia ukiwa wewe kama wewe. Naitwa official Roycan_255 the Don. Pia tulikuwa na The Don na Kabaisa ambao ametufanya tuonekane hapa. Asante kwa ambaye tumesha subscribe na kuturn on notification kwa ajili ya zile update za kila siku. Majameloana.
KASACO TV, we make it happen.